Karibuni.
Asante.
Karibu.
Asante.
Hebu niambie majina yako na hili tatizo ulilipata vipi? Kwa sababu kwa mimi nimeona kuna anayekutizama Mtanzania mwenzio ambaye hajui nini kilichokupata. Karibu.
Kwa jina naitwa Bernard Peter Gambweta. Tokea Mseke, nitokea Musoma. Nimefika hapa kupata msaada kwako, maana nilipata ajali ya kuanguka na jiko la gesi wakati nawasha, wakati wa kupika. Sasa nataka nipike kwenye shughuli zangu. Sasa ile kwenda kuwasha ile ikawa nimelipuka ndio. Ikawa imeniumiza kwa kiasi hicho. Maana nimetibiwa hospitali nikapona na vitu nilivyokuwa navyo vyote, na maana kuanzia mwezi wa nne mpaka mwezi wa 11 maana nimetoka hospitali. Sasa ukiangalia miezi yote nimeweka hospitali mpaka miezi ndio nitoka. Ikawa nimetumia gharama nyingi sana. Sasa sina chochote tena cha kufanya nitibiwe, cha kupata hela ili niende kufanya operation. Sasa nimefika hapo kwako ndio nisaidie.
Ninaona kama unaongea kwa shida, kuna vitu ambavyo vingine unaongea havisikiki. Sio vibaya nikiongea na huyu akaniambia tatizo lako ni nini na ilikuwaje na umeshapita wapi mpaka umeweza kufika kwetu na imekuwaje mpaka umefika kwetu. Nadhani nikiongea na huyu ni nani yako?
Hao ndogo wangu.
Mdogo wako.
Ndio.
Kwa majina naitwa Baraka Peter Gambweta. Tunatokea mkoa wa Mara, wilaya ya Serengeti, kata ya Manchira. Huyu ni mkubwa wangu, alipata ajali ya moto baada ya kuwa anawasha jiko la gesi. Bahati mbaya akawa amepandisha mpaka gesi ikawa imefikia mwisho, kuwasha ile njiti, ule moto ukawa umelipuka. Sasa baada ya kulipuka akawa ameungua sana, yaani alipo hapo ana taabu sana. Sasa ndo kumchukua kumpeleka hospitalini. Alikuwa anafanya kazi huko Manyara, wilaya ya Mbulu. Baadaye ndo tukamchukua kumpeleka hospitalini mwezi wa 4 huo. Kwa hospitalini Idom Lutheran Hospital.
Mlimpeleka hospitali gani?
Baada ya kuwa hospitalini, baadaye hela tukawa tumemtibia, hela nazo zikawa zimeisha, mambo yakawa magumu, sasa ikabidi tumtoe ila aende nyumbani. Sasa baada ya kufika nyumbani kule mkoa kata ya Manchira, akakaa tena. Baadaye ndo tukapata taarifa, tukaambiwa jamani, kuna huko Mwanza kuna dada mmoja anaitwa Flora ambaye anahusisha na mambo ya misaada, labda mnaweza mkamuona, anaweza akawasaidia, tatizo ni kubwa ambavyo sisi wenyewe hatuwezi tukalifanya. Sasa ndo tukachukua hiyo hayo maneno yao, tukaondoka kutoka huko mkoa wa Mara mpaka huko Mwanza, ambapo tulifika ni jana. Baadaye ndo tumekuja hapa.
Nikimwangalia Bernard hajavaa shati.
Yeah.
Ni kwa nini hajavaa shati?
Kwa sababu yani shati hawezi kuvaa kwanza kiujumla, kwa sababu hizi haziendi juu wala hizi, na akiwa anavaa shati lazima unyoshe mikono, kwa hiyo mikono hainyoki. Kwa hiyo ndio maana unakuta amejifunika shati hapa pametulia tu, hapa hapafanyi hivi.
Kwa hiyo maisha yake yote anaishi kujifunika na blanketi tu.
Ndio huwa havai shati wala cha nini.
Bernard, wewe uliwahi kujua matumizi ya gesi inatumikaje?
Naam. Hapana, nije kutumia kwanza gesi. Maana nina vitu unataka vitu nawasha, inawaka naweka sufuria napika unaondoka zako. Ni namna gani nika sijui. Nilikuwa
Na hiyo gesi uliokuwa unatumia ulipata wapi?
ni gesi tu ya ndani.
Ambayo ulinunua.
Na hiyo gesi ikawa siku yangu.
Kwa hiyo huko mlikonunua gesi mlipewa elimu ya kutumia gesi?
Hakuna.
Hamkupewa elimu.
Hakupea yote.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Sasa Watanzania wanaokuangalia na wanatumia gesi na hawajui matumizi ya gesi, unawaambia nini ili wasipatwe na majanga makubwa kama yaliyokupata wewe?
Inabidi wapewe elimu kabisa ya kutosha ili wajue namna ya kutumia gesi.
Nitetee Foundation ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali.
Sawa.
Na taasisi hii hatujapata bado wafadhili wa kwamba tunaweza, kwa sababu kama tungekuwa tumepata wafadhili hili moja kwa moja ningeweza nikalibeba tukampeleka hospitali akafanyiwa surgery, akafanyiwa hivyo vitu vyote ambavyo anatakiwa kufanyiwa ili aweze kurudi kama binadamu wa kawaida na aweze kuendelea kuihudumia familia yake.
Ndio.
Lakini kwa sababu basi sisi hatujapata hela hizo za mafungu kutoka kwa wafadhili, bado sisi tunasaidiwa na Watanzania. Na tunasaidiwaje na Watanzania? Kama hivyo mlivyosikia kwamba Flora anasaidia watu. Mimi kusaidia watu sio kwamba nina kipato cha kusaidia watu. Ni kwamba ninapokaa na mgonjwa kama huyu, ana jamii inamuona. Jamii inayomuona uzuri wa Tanzania, sisi tuna mioyo ya kusaidiana.
Ndio.
Kwa hiyo wale wanapomuona, wanaangalia uzito wa tatizo lake, wanamsaidia moja kwa moja. Na ndio maana tunaweka namba zenu za simu za mtu muhusika mwenyewe. Kwa hiyo Watanzania wanapomsaidia anapata matibabu. Kwa hiyo ndio ile kwamba watu wanaigeuza kwamba mimi ninasaidia. Kweli mimi sisaidii, lakini kupitia mimi unaweza ukasaidiwa kwa ajili ya Watanzania watakuona. Basi mmefika kwetu, mmefika kwangu leo. Na Watanzania wanakuona, wameona na picha zako zinavyopita ni zinatisha na zinahuzunisha. Sijui sasa unataka Watanzania wakusaidie nini?
Asante daktari. Kwanza kwa viongozi wangu na ndugu zangu wa Tanzania wote kwa ujumla, naomba mnisaidie kwa hali mnaiona hiyo, ili hata familia yangu na yenyewe iweze kusaidia kama yaani mnisaidie na familia pia pamoja yote.
Okay, na kuhusiana na matibabu unataka jamii ya Kitanzania na viongozi wako ambao umewasema viongozi wakusaidie. Unataka wakusaidie nini kwenye matibabu? Ni nini ambacho uliambiwa unahitajika?
Hapa kwa sababu hayo inahitajika hela nyingi sana. Sasa kutengeneza mdomo, kutengeneza huku mdomo na mkono. Hata niambia gharama nyingi na maana yaani sasa yaani sijaweza kupata.
Tanzania na ndugu zetu na viongozi mbalimbali, tunaomba mtusaidie. Kweli tatizo lililomkuta mkubwa wangu si tatizo dogo, tatizo kubwa, ana shida. Mimi mwenyewe nikimwangalia tu napata uchungu sana. Naomba mumsaidie jamani, huyu ni ndugu yetu, huyu ni mwanajamii, maana alipo hapa ana hali ngumu. Mke wake bado ni mdogo, hawezi kujisaidia hata mwenyewe katika maisha. Maisha tuliona ni magumu. Sisi hatuna ajira, hatuna kazi yoyote, sisi tunalima tu, na muda wa kulima umeisha, tumeufanyia mambo ya kumtibia hospitalini, mpaka sasa hatujalima, hatuna chochote. Kwa hiyo tunaomba mlicho nacho mtusaidie angalau apate matibabu, aweze hata kunyoshwa mkono, mdomo na ili shingo.
Hebu waambie namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 0685 78 16 93.
Hebu rudia.
0685 78 16 93.
Lakini pia ninapenda nitoe ombi kwa wale ambao wanafanya biashara za gesi, kwa sababu hili ni tukio la mara ya tatu au nne ninakutana nalo ambalo linatokana na gesi. Unakumbuka siku za nyuma tulikutana na mtoto Samiat ambaye aliungua 80% ya mwili wake. Ilitokana na matumizi ya gesi.
Tunaomba wale mnaofanya biashara ya gesi muwe mnatoa elimu jinsi ya kutumia gesi, kwa sababu huyu ameungua tena na gesi. Matangazo mengi ya biashara ya gesi, lakini kuna kitu ambacho tunatamani kukiona. Gesi hii inatumikaje? Gesi ya jiko hili inatumikaje? Gesi hii inawashwa na mtu mwenye umri wa miaka mingapi? Na vile vile kina mama ambao mnawaajiri wafanyakazi ndani ya nyumba zenu, basi ninaelewa kwamba wewe unajua matumizi ya gesi. Kama haitamuathiri yule mfanyakazi, itamdhuru mpaka mtoto wako, itaunguza mpaka nyumba yako. Kwa hiyo tuangalie matumizi ya gesi. Lakini wale wamiliki wa hizi gesi, ninajua mna uwezo wa kutoa elimu kwenye vyombo vya habari, zaidi kwenye TV. Kupitia TV na vipindi vinavyoonekana, peleka tangazo lako, elewesha jinsi ya kutumia gesi ya mtungi mkubwa, elewesha jinsi ya kutumia gesi ya mtungi mdogo, mtu awashe vipi gesi, kwa sababu kijana huyu yeye aliwasha gesi, alipandisha gesi, gesi ikajaa, ilivyojaa ndio ikamuunguza baada ya kuwasha. Nina imani wafanyabiashara wa gesi mtakuwa mmenisikia. Asante.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.